الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا جل في علاه وعظم في عالي سماه: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. قال عبد الرحمن ابن زيد ابن أسلم رحمه الله تعالى: أمره الله بالعفو والصفح عن المشركين. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin. Samehe, wa'mur bil urfi, amrisha mema, mema ya matendo na mema ya maneno. Wa'rid 'anil jahilin, wapuuzie wajinga. Hivi ndivyo alivyosema Abdurrahman ibn Zaid bin Aslam kwamba Allah tabaraka wa taala ameamuru kumuamuru mtume wake alayhi salatu wassalam awasamehe na awachilie bure washirikina. Na hili ni kwa sababu mwanaadam fi hadhihi dar, katika nyumba hii ya dunia, darul bala, nyumba ya mtihani, darul hawan, hata kama atajitahidi kiasi gani kunyooka na kuwaepuka watu ili asalimike na maudhi yao, maudhi ya kimaneno au maudhi ya kimatendo, falan yastatibba lahu al-amru, jambo halitomkubalia yeye katika hilo. Ni lazima atapatwa na maudhi alqauli walfi'li, maudhi ya kimaneno au maudhi ya kimatendo. Na lau kungalikuwa na yeyote ambaye ana uwezo mkubwa wa kusalimika na hilo, basi ni mtume wao Waislamu Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye yeye ndiye mkweli wao, asdaquhum, ambaye yeye alayhi salatu wassalam ndiye ambaye asbaruhum, ana subra kuliko wote, ambaye yeye alayhi salatu wassalam atqahum wa ashadduhum lillahi khashya. Lakini bado Rasul alayhi salatu wassalam, pamoja na manzila hii aliyokuwa nayo na daraja hili alilopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bado damu zinachuruzika Katika miguu yake mitukufu alayhi salatu wassalam. I'tabiru bidhalik, chukua ibra ya jambo hilo katika safari yake alipokwenda kule Taif kwenda kumkabili Ibn Abdi Yalil bin Abdi bin Kulal baada ya kufiwa na mkewe Khadija na kufiwa na ammi yake Abu Talib, akaenda Taif kuangalia ni nani ambaye atamsaidia katika hali ya yeye kuendelea kusukuma gurudumu la Uislamu huu. Akaenda Taif, akaenda kuomba kwa Abdi Yalil ibn Abdi Yalil bin Abdi bin Kulal. Hakumkubalia Rasul alayhi salatu wassalam, bali aliwatuma wapumbavu wa mji wa Taif wakampiga mawe bwana Mtume alayhi salatu wassalam, mpaka mawe mpaka damu zikawa zinamchuruzika kwenye miguu yake mitukufu alayhi salatu wassalam. Mpaka mbeleni alipokuwa akitoka Taif akakutana na Jibril alayhi salatu wassalam. Akasema Jibril alayhi salatu wassalam kumwambia Rasul kwamba ya Muhammad, inna Allah qad sami'a qawla qaumika laka, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameyasikia maneno ya watu wako kwako, na amekutumia malakul jibal litaamurahu bima shi'ta, ili wewe umuamrishe malaika wa milima huyu yale uyatakayo. Niko naye hapa malaika wa milima, malakul jibal, ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala litamurahu bima shi'ta fihim, ili wewe umuamrishe uyatakayo kwao. Anasema fanadani malakul jibali, malaika wa milima akaniita, ya Muhammadu, ewe Muhammad, inna Allah qad sami'a qawla qaumika lak, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amesikia maneno ya watu wako kwako, yani maneno waliokuambia ya kifedhuli kule Taif, Allah amesikia. Mola wako amenituma mimi ni malakul jibal ili uniamuru lile ambalo utaona. In shi'ta an utbika alaihim al-akhshabain fa'alt, kama utataka mimi niwagaragaze hawa, niwafinyange hawa, niwaponde ponde hawa kwa milima miwili, hatotoka mtu katika mji wa Taif. Nina uwezo wa kuyafanya hayo, nipe amri yako ya Muhammad. Akajibu nini Rasul alayhi salatu wassalam? Akajibu nini yule ambaye amesifiwa na Allah juu ya ujuu wa hulka yake na ujuu wa tabia zake njema? Akajibu nini Rasul alayhi salatu wassalam kumwambia malakul jibal? Alimwambia bal arju an yukhrija Allah min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu la yushriku bihi shay'a. Hapana, wasifanyiwe hayo, bali mimi nataraji kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atatoa Allah kutoka katika migongo ya watu hawa, atawatoa wale ambao watakuja kumwabudu Allah peke yake, wala wasimshirikishe na kitu chochote. Hii ni fadhlu tasamuh, fadhila inayopatikana katika hali ya wewe kujipamba na tabia ya kusamehe. Tunafunzwa na hii hadithi, na kabla yake tunafunzwa na ile aya khudhil afwa, samehe. Wewe kuishi kwenye dunia hii na watu waliokuzunguka, watu unaokaa nao, huwezi kubaki salama abadan, hata kama utajitahidi unyooke kwa kadri ya alivyokuruzuku Allah. Unajitahidi usimkwaze mtu, unajitahidi usimkwae mtu, lakini wewe utafikwa na yale ambayo yanawafika watu wengine katika maudhi. Kwa hiyo kubwa ni sisi tujipambe na tabia hii ambayo ni tabia nzuri japo ni ngumu, al-afu, tabia ya kusamehe wa tasamuh. Kwa sababu watu hawa ambao tunaishi nao, watu hawa ambao tunaishi nao wametofautiana rangi zao, wametofautiana vimo vyao, wametofautiana tabia zao, wametofautiana hulka zao, kama alivyosema Rasul alayhi salatu wassalam, annasu maadin kama adini aldhahabi walfidda, watu ni madini mithili ya madini ya dhahabu na fedha. Kwa maana watu wametofautiana tabia zao, akhlaqi zao. Kwa kikubwa, ili utaamaliane nao kwa uzuri, jipambe na tabia ya at-tasamuh, kusamehe bure, utabaki salama. Na hii ndiyo sifa ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Rasul alayhi salatu wassalam hajawahipo kughadhibika kwa sababu ya nafsi yake. Lam yaghdab qattun li nafsihi, hakuwahi kughadhibika kwa ajili ya nafsi yake. Alikuwa akighadhibika, anaghadhibika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama yeye kwamba kafanywa hivi, kuna mtu amemfanyia hivi, kuna mtu kamsema hivi, hakughadhibika kwa hayo alayhi salatu wassalam. Na yeye ndiye mfano wetu mwema wa kuiga. Kwa ni wajibu wetu tujipambe na sifa hii. Angalia, anasema Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, anasema kuntu amshi ma'a an-nabiy alayhi salatu wassalam, nilikuwa nimetembea na mtume alayhi salatu wassalam, wa alayhi burdun najraniyun ghalidhul hashiya, akiwa amevaa burd ya Najrani ghalidhul hashiya, ina upapi mgumu. Burd aina ya vazi anavaa juu bwana mtume alayhi salatu wassalam. Upapi wake ile burd ilikuwa ni ghalidh, mgumu ule ukosi wake. Faadrakahu a'rabi, mtume alayhi salatu wassalam akafikwa na bedui, bedui akamfika bwana mtume alayhi salatu wassalam. Fajadhabahu jadhbatan shadidatan, akaishika ile burdu ya Rasul alayhi salatu wassalam, akamvuta bwana mtume alayhi salatu wassalam uvutaji mkubwa kabisa. Hatta nadhartu ila safhati atiq an-nabi, mpaka mimi nikaona katika shingo ya mtume alayhi salatu wassalam, qad atharat bihi hashiyatu rida, shingoni kwake ameathiriwa na ule ukosi au upapi wa ile nguo umemwathiri kwenye shingo yake. Kwa nini? Kwa kuwa alimvuta kwa nguvu, jadhabahu jadhbatan shadida, mpaka nikaona athar ya hashiyatu rida min shiddati jadhbatihi, jinsi alivyomvuta kwa nguvu. Thumma qala lah, kisha yule bedui baada ya kuyafanya haya kwenye mwili huu mtukufu wa Rasuli alayhi salatu wassalam, anaendelea kumwambia murli min mali llahi alladhi indak, amrisha nipewe katika mali za Allah ulizokuwa nazo, amrisha nipewe. Faltafata ilayhi, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamgeukia huyu bwana, thumma dhahika, kisha akacheka alayhi salatu wassalam. Thumma amara lahu bi'ata'in, kisha akaamrisha apewe katika mali aliyoitaka. Hii ni tabia ya Mtume alayhi salatu wassalam, anasamehe. Kwa hiyo sisi kadhalik wafuasi wa Mtume alayhi salatu wassalam tunajipamba na sifa zake, twatakikana tuibebe sifa hii kwa kadri ya tutakavyojaliwa na Allah. Ni sifa aziz, lakini ni ngumu, lakini kwa kujipamba nayo kidogo kidogo inakuwa ni yako tabia. Ayuha nasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametuteremshia aya za Qur'an chungu mzima za aya. Allah subhanahu wa ta'ala anainadi tabia ya kusamehe.
Chungu mzima ya aya zimezidi aya 50. Allah ananadi jambo la msamaha, samehe, sameheni, sameheni. Walhamdulillah. Naam, maisha haya hayawezi kuwa mazuri kama hatutojipamba na sifa na tabia hii ya kusamehe. Kila mmoja msamehe mwenzake. Jirani aliyekosewa na jirani yake adhamirie na anuie msamaha kwake kwamba nimemsamehe bure. Mume anayeudhiwa na mkewe anuie kwamba nimemsamehe bure. Mzazi aliyeudhiwa na mwanaye anuie kwamba nimemsamehe bure. Kijana kwenye kazi amedhuriwa na mwenzake anuie kwamba amemsamehe bure. Fulani na fulani adhamirie kwamba nimemsamehe bure. Najipamba na sifa ya at-tasamuh. Kila mmoja ajipambe na sifa hii. Allah subhanahu wa ta'ala ameinadi kwenye Qur'an katika aya nyingi, anasema subhana, wadda kathiru min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min 'indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum alhaq fa'fu wasfahu. Al'afu. Wametamani wengi wa wale waliopewa kitabu, lau kama wataweza kuwarudisheni nyinyi nyuma, mkarejea baada ya imani mliyokuwa nayo, mkarejea kwenye ukafiri, muwe kama wao. Hilo wamelitamani ni husda tu inayotokamana na nafsi zao baada ya wao kubainikiwa na haki. Fa'fu wasfahu, nyinyi Waislamu wasameheni katika hilo. Fa'fu, wasameheni, wasfahu, na muliachilie bure kabisa hilo. Allah anahimiza al-afu, sameheni. Na hii ni kabla ya kushuka aya kwamba nyinyi pambaneni nao, lakini mwanzo ilikuja amri hii, fa'fu wasfahu. Allah anahimiza at-tasamuh, kusameheana. Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena kwenye Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla al-hurru bil-hurr wal-'abdu bil-'abd wal-untha bil-untha faman 'ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil-ma'ruf wa ada'un ilayhi bi-ihsan. Fattiba'un bil-ma'ruf faman 'ufiya, al-'afw, samaha, anahimiza msamaha Allah. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, kutiba alaykumul qisasu fil qatla, mmewajibishiwa faradhi ya qisasi fil qatla, kuhusu wale jamaa zenu waliouawa. Alhurru bilhurr, au wawe mtu muungwana kwa kumuua mtu muungwana, wal abdu bil abd, na mtwana kwa mtwana, wal untha bil untha, wa kike kwa wa kike. Ipatikane almusawa, usawa uwepo. Aliyeua kwa upanga au wawe kwa upanga, usawa uwepo. Msizidishe kwamba huyo aliua, baada ya pale wewe ukarudisha kisasi alafu ukatoboa toboa macho. Huu sio usawa. Kama katoboa macho na yeye atobolewe macho yake. Naam, alqisas fi alqatla, alhurr bilhurr wal'abd bil'abd wal'untha bil'untha faman ufiya lahu min akhihi shay'un, yeyote ambaye atasamehewa akapata msamaha kutoka kwa ndugu yake. Ndugu yake gani huyu? Ndugu yake huyu ni waliyul maktul, msimamizi wa aliyeuawa, ndugu wa aliyeuawa ambaye amewekewa damu ya ndugu yake kwenye mikono, kwamba anayo ruhusa ya kutaka kisas. Awliyaul maktul mukhayyarun, mawalii wa aliyeuawa wamepewa khiari kwa mambo matatu: ya imma watake kisas, ya imma watake dia almughallaba, ya imma watake kisas pamoja na dia. Kwa hiyo ikitokea kwamba awliyaul maktul wamemsamehe, Faman ufiya lahu min akhihi, atakayepewa msamaha akasamehewa, kwamba ayuha alqadhi, sisi ni awliyau almaqtul, tumekubaliana ya kwamba huyu bwana aljani tumemsamehe bure. Allah anahimiza hili jambo la alafu kwenye hii aya. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf, basi yeyote ambaye atapewa msamaha na ndugu yake akaangusha kisasi kwamba hakipo tena kisasi, badala yake tunataka dia, alifuatilie hilo kulitaka kwa ndugu yake muuaji bil ma'rufi, kwa wema, asimkalifishe huyo muuaji kwa kumpa zaidi ya asiyoweza. Wa adaun ilayhi biihsan, na huyo ambaye kwamba amesamehewa wakati wa kutoa dia kuikabidhi kwa auliyaul maqtul, afanye kwa ihsani, asiwarusherushe, mara waambie bado, mara waambie kesho, mara kesho kutwa. Allah anasema faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf. Al-'afw, al-'afw, al-'afwu 'inda al-maqdira, kusamehe wakati ambao unao uwezo wa kufanya lolote. Ni tabia nzuri kabisa walizopewa nazo mitume na manabii. Ndio maana ile siku ya Fathu Makkah, tayari Makka iko chini ya mikono ya Waislamu, masahaba wanatembea wanafahari. Rasul alayhi salatu wassalam ameingia Makka kwa mabavu, jeshi la wapanda wanyama, jeshi la wanaotembea kwa miguu, jeshi la warusha mishale, jeshi la warusha mikuki. Ameingia Makka katika sura hiyo, na akawaambia wavae mithili wanavyovaa mahujaji, waoneshe misuli yao. Ameingia ile Makka, ametangaza amani kwa anayetaka amani, ambaye atajifungia mlango wa nyumba yake yupo kwenye amani, ambaye atatupa chini silaha yake yupo kwenye amani, ambaye ataingia msikiti wa Makka yupo kwenye amani. Man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin, atakayeingia nyumba ya Abu Sufyan yupo kwenye amani. Kinyume na hapo ameitakia mabalaa nafsi yake. Akawapa watu amani isipokuwa wanaume wanne na wanawake wawili. Akasema hawa waueni popote mtakapowapata, hata kama mtawapata wananing'inia kwenye mapazia ya Al-Kaaba, sio tu kwamba wapo kwenye Al-Masjidul Haram, bali wanang'ang'ania mapazia ya Al-Kaaba, waueni. Hawa wana habari yao na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Almuhim, amepanda kwenye Al-Kaaba, amekamata mlango wa Al-Kaaba mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Makuraish anawaambia ma tadhununa anni fa'ilun bikum, kwamba nyinyi ndio ambao mlinifukuza katika mji huu, leo nimeingia kwa kishindo, mnadhani nitawafanya nini nyinyi? Mnadhani mtawafanyaje nyinyi? Ma tadhununa anni fa'ilun bikum. Wakasema akhun karim wabnu akhin karim, wewe ni ndugu yetu mkarimu, mtoto wa ndugu yetu mkarimu Abdullah. Manake ikramu ndio yenu tabia, wewe utatukirimu tu Muhammad. Idhhabu fa antum mutlaqa, nendeni mko huru. Wanasema hii alafu inda almaqdira, amesamehe wakati ana uwezo wa kufanya lolote. Hii tabia njema kabisa, tukufu. Tujitahidi kujipamba na hii tabia kwa kila anayekukosea. Kakukosea fulani, kakufanyia hili, amekufanyia njama, umefukuzwa kazini, amekufitini wewe na mke wako mmeachana, lakini ni chokochoko za fulani, basi umemsamehe bure. Naam, sababu Allah amehimiza jambo la al-af kwenye Qur'an, jambo la kusameheana amelihimiza kwenye Qur'an, Na ndiyo tabia ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, kwamba yeye ameamrishwa asamehe kila aliyemdhulumu. Umirtu an a'fwa amman dhalamani, nimeamrishwa nimsamehe kila aliyenidhulumu. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an anasema qawlun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Qawlun ma'ruf, qawli nzuri yoyote ambayo itatoka kwenye kinywa chako ambayo itaingiza sururi katika moyo wa Muislamu mwenzako akaifurahia hiyo kauli, ikiwemo wanasema ahlul ilmi kauli ya kumjibu aliyekuomba, ukamjibu kwa uzuri kwa kuwa huna cha kumpa, lakini ukamrudishia majibu mazuri, pamoja na kumwambia dua kwamba Allah akufungulie katika milango yake ya khairi mathalan. Wa maghfiratun, na msamaha wako ambao utampa ndugu yako Muislamu kwa masaib aliyokufanyia, kwa maudhi aliyokufanyia, kwa kero alizokupa za kauli au kero za matendo. Kadhalika na kumsamehe yule aliyekuomba ambaye hakukuomba kwa lugha iliyokuwa nzuri. Anasema Allah, qawlu ma'ruf wa maghfiratun khairun min sadaqa, na msamaha huu ambao utautoa kumpa ndugu yako aliyekukosea, jambo hilo ni bora zaidi min sadaqatin yatba'uha adha, kuliko sadaka ambayo inafuatiwa na maudhi na masimango na manyanyaso. Bora utoe kauli nzuri, bora utoe msamaha, kuwasamehe ndugu zako waliokukosea. Allah ananadi suala la al-afu watasamuh baina almuslimin, kusameheana sisi kwa sisi. Yako mengi ya kuyazungumza katika hili, lakini haya machache iwe ni dira kwetu sisi. Tujitahidi, tujipambe na sifa alizokuwa nazo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hakuwa anafanya intiqam, analipiza kisasi kwa ajili ya nafsi yake. Hii tabia si njema, hii tabia si nzuri, kwamba nitamfanyia na mimi nitamuonesha. Tujitahidi, tujipambe, tuitoe hii katika mioyo yetu, na badala yake tuweke kizuri alichokuwa nacho Rasuli Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wassalam. Yeye ndiye mtume wetu, huwa nabiyuna wa qudwatuna wa uswatuna. Yeye ndiye kiongozi wetu, yeye ndiye ruwaza yetu, yeye ndiye mfano wetu mwema wa kuiga. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillah.